Mariamu hakutaka kunitazama usoni asubuhi tulipoamka wakati alipokuwa akijiandaa kwenda kazini. Tulisalimiana lakini alionyesha aibu usoni. Nilikuwa macho nikimtazama kwa makini sana kila hatua ya jambo alilokuwa akilifanya mle chumbani. Hakutaka niuone uchi wake tena, hivyo alijifunga taulo kuanzia kifuani likafunika hadi nusu ya mapaja yake. Alijaribu kunitazama kwa kuibia, lakini kwa bahati mbaya sana macho yangu hayakuwa na soni. Nilimtazama hadi alipotoka chumbani akisafisha meno yake kwa mswaki. Nilijiuliza sana aliponiacha chumbani, kwa nini alinionea aibu kiasi hicho? Je, ni kwa sababu ilikuwa ni mara yetu ya kwanza kukutana kimwili? Kwani alikwisha kutana na wanaume wangapi kabla yangu kiasi cha kunionea aibu? Sikupata majibu ya haraka, maana kwa muda mfupi tu niliyomjua Mariam, niligundua ni mjanja kuliko kawaida, au kama Waswahili wasemavyo ni msanii. Punde alirejea chumbani akiwa ameoga tayari. Bado alikuwa mkimya kabisa, akijifuta maji mwilini kwa taulo huku akiwa akajitanda shuka ili nisiuone uchi wake. Nilipoona hana amani, ilibidi nijikooze kinafiki ili ajue nimegeukia ukutani. Nilifanya hivyo kwa kutokujua alichoendelea kukifanya, maana sikuweza kumtazama tena. Bila shaka aligeuka kunitazama huku akivaa nguo za kazini na kujipaka vipodozi mwilini. Hatimaye na yeye alijikohoza kwa minajili ya kunichokoza. Amka unywe chai Davis. Nimemwambia Agnes akuandalie. Mimi naenda kazini. Nakupenda sana ila niliogopa kukwambia mapema. Maneno yake yalipenya katika ngoma za masikio yangu huku akiwa kapanda kitandani akinipapasa mkono. Sikugeuka kumtazama na nilijua ni mwongo wala hakuwa na mapenzi yoyote kwangu. Si kweli hicho kisemacho Mariam. Hunipendi kwa vyovyote vile, wala tusidanganyane, maana hapa hakuna mtoto mdogo. Nikushukuru tu kwa msaada ulionipa kunihifadhi kwako. Mengineyo hayana nafasi kati yetu. Tafadhali niache nipumzike. Nilipata na hasira ambayo sikujua ilitoka wapi. Hata nikahisi kutapika pale kitandani huku nikimjibu kwa kuona ananikera tu. Nilijua kabisa wala maneno yangu hayakumwingia vizuri moyoni, maana hakuwa makini na alichokisema. Huu ulikuwa mtazamo wangu. Kipi kinachokufanya useme hivyo Davis? Huamini kuwa nakupenda? Alijifanya kulia, lakini nilijua kabisa alikuwa mwigizaji mzuri, na sikujua kwa nini aliamua kunifanyia maigizo mtu kama mimi ambaye sikuwa na chochote cha kumfurahisha kama pesa na kazi yenye ujira mnono. Nikajiuliza sana, ni nini hasa alichokuwa kikitafuta kwangu? Akanifanya nihisi alikuwa mtego wa usalama wa taifa. Huwezi kupenda wanaume zaidi ya watano kwa wakati mmoja alafu nidanganye kuwa unanipenda. Kwani mimi na hao wengine ni yupi aliyeanza kukujua? Jana uliletwa na mwanaume mwenye gari. Wote mlikuwa mmelewa huku mkipapasana hapo nje na kupigana mabusu. Niliyaona yote hayo dirishani Mariam. Lakini kama hiyo haitoshi, kuna wanaume wanne tofauti tofauti na kwa muda tofauti jana walikuja kukugongea dirishani huku wakikupigia simu ukiwa umelala fofofo. Kama kweli unanipenda, mbona ulipoikagua simu yako asubuhi hii hukuniambia lolote kuhusu hilo? Ina maana hukuziona hizo simu zilizopigwa? Hayo mapenzi unaonipendea yametoka wapi Mariam? Tafadhali nenda kawajibike. Hilo la kunipenda wala usilifikirie. Alishtuka sana kusikia maneno yangu, maana hakutegemea kama nilimuona usiku uliopita na yule jamaa yake. Hali kadhalika alijua nilikuwa nimelala fofofo kama yeye wakati wale jamaa wengine wanne walipokuja kumgongea dirishani. Machozi yalimbubujika ghafla, wala hakuuficha uso wake tena. Naomba unisamehe Davis kwa haya yote yaliyotokea jana. Mimi nakupenda wewe kwa dhati na nipo tayari kukufafanulia kinagaubaga baadaye sababu ya kujihusisha kimapenzi na hao watu. Aliongea huku akilia, na ghafla Agnes alibisha hodi mlangoni akiniletea chai. Ndipo Mariam alipotoka kitandani na kuondoka zake kuelekea kazini akiwa katika hali ya unyonge. Kwa kiasi fulani huruma iliniingia na kuhisi sikutenda haki kuyasema maneno yote niliyomwambia. Agnes alinisalimia na kutenga chai juu ya stuli iliyokuwa jirani na kitanda, kisha kaomba na kunikaribisha, halafu akatoka nje ya chumba. Hakika ilikuwa chai nzito ya maziwa, sambusa, vipande kadhaa vya mkate na mayai mawili yaliyochemshwa. Nilipata staftai huku nikimtafakari kwa kina Mariam. Nikamlinganisha na wanawake niliowahi kuwa nao kimapenzi kabla ya kutupwa gerezani. Hatimaye niligundua yeye aliwazidi wengine wote mambo mengi sana.
Haikuwa kawaida yake kurudi nyumbani mapema mara tu baada ya kutoka kazini, kwa mujibu wa maelezo ya Agnes. Siku hiyo alijitahidi sana kurudi mapema nyumbani badala ya kupitia baa kunywa pombe na wanaume wake. Nilipoona karudi mapema, nilijua ni kwa sababu ya hali yetu ya asubuhi. Hatukuwa tumefikia mwafaka wa mazungumzo. Alikuja na mfuko wenye nguo na kunikabidhi huku akijitahidi sana kunifurahisha, lakini moyo wangu haukuwa radhi kushiriki furaha yake. Nguo alizoniletea zilikuwa za kutokea mandarini na kushindia nyumbani.
Nilikuahidi kukueleza kwa nini nilijihusisha kimapenzi na hao wanaume, Davis. Sababu kwa kweli ni msongo wa mawazo niliopata baada ya kusalitiwa na mpenzi wangu wa kwanza niliyemwamini na kumpenda sana. Nilitoka naye mbali na tulivumiliana madhaifu mengi, lakini mwisho wa siku alinidharau kiasi cha kunifanya ninywe sumu na kunusurika kifo baada ya kukimbizwa hospitali na majirani wema. Nilimkuta juu ya kitanda changu akifanya mapenzi na mdogo wangu wa damu toka nitoke. Imagine Davis, inaumaje?
Alishindwa kuendelea zaidi kunisimulia kwa sababu ya uchungu aliyokuwa nao huku akilia. Aliacha kunisafisha kidonda, kazi alikuwa akifanya mara tu baada ya kutoka kazini. Hapo ndipo nilipoanza kumuelewa taratibu. Hakuwa vizuri kisaikolojia na ilionyesha wazi alihitaji kwa muda mrefu mtu wa kumtoa huko katika kumbukumbu za mpenzi wake. Nilijitahidi kumtuliza nikimwahidi kumpenda siku zote za maisha yangu. Walau alinyamaza na kukilaza kichwa chake juu ya kifua changu.
Nimefurahi sana Davis kwa kunielewa na kuahidi kuwa hutomuona tena mwanaume yoyote hapa, na simu yangu siku zote nitakuachia wewe hata nikiwa kazini. By the way, nilipofika kazini leo asubuhi niliwakuta askari magereza wengi wakikutafuta na kuulizia kuhusu kutoweka kwako wodini.
Habari hii haikuwa nzuri kwangu. Ilinishtua sana, maana sikutaka tena kusikia kuhusu hao watu wa magereza. Nilikaa kitandani huku Mariamu akiniona wazi na uso wa kutaka kujua zaidi nini kilichoendelea. Ikawaje sasa? Nini kilitokea baada ya kuona wakinitafuta? Nilikuwa na jaka moyo kiasi.
Askari aliyekuwa anakusimamia ndiye aliyenifuata akiwa na wenzie, akaniuliza kuhusu wewe kwa kuwa mimi ndiye nilikuwa zamu, lakini nilikanusha sijui chochote kuhusu kutoweka kwako, maana muda wangu wa kazi ulikuwa umekwisha siku hiyo ya tukio. Kwa kuwa aliyeingia zamu siku hiyo leo hakuingia kazini, ilibidi askari hao wafuate uongozi wa hospitali ili wapate mawasiliano ya nesi niliyepishana naye zamu. Walipobahatika kumpata kwenye simu, naye alisema hakukuta mgonjwa kwenye chumba hicho.
Mariamu alinyamaza kidogo huku akinifariji kwa kunipapasa tumbo. Wewe unaionaje hii hali Mariam? Haitakuletea shida baadaye? Nilijikuta nikimhurumia sana na kujiona nimekuwa mzigo mzito juu ya kichwa chake. Hata hivyo hakunijibu haraka. Alikinyanyua kichwa chake kutoka kifuani kwangu na kunitazama machoni moja kwa moja bila kuhamisha mboni zake.
Sikuwa na woga kukufikisha hapa. Kwa nini niogope baada ya kukufikisha? Nimetishwa na daktari mkuu kufukuzwa kazi endapo sitatoa maelezo ya kuridhisha juu ya kutoweka kwako, lakini nimemtamkia mbele ya askari ofisini kwake kuwa nipo tayari kwa lolote, iwe kufukuzwa kazi au kufungwa, maana ninatetea msimamo wangu kwamba sijui chochote kuhusu wewe. Ile juisi niliyokuletea wodini nayo ikazua mapya, wakiniuliza nani aliyepeleka humo ikiwa wewe hakuwa na ndugu wala rafiki aliyekutembelea hospitali. Nikaendelea kuwa guri kwamba sijui chochote, na wazi nikasema huo ni uzembe wa askari aliyekuwa akikusimamia, wala haikuwa kazi yangu kukulinda.
Kiasi fulani kwa kweli maneno ya Mariam yalinipa nguvu na tumaini la kuendelea kuishi nje ya gereza kwa muda mrefu zaidi, na pia tumaini ya kupenda tena. Sasa naanza kuamini kuwa una upendo wa dhati kwangu, na ipo sababu ya kukutana kwetu. Si bure Mariam. Mungu ana kusudi lake bila shaka. Nilitabasamu.
Tatizo lenu wanaume wengi huwa mkipendwa na wanawake wenye nia njema na mapenzi ya kweli, hamtuamini, ila mnawaamini wanawake waongo na wasakatonge. Mimi nilikupenda Davis kabla hata hujagundua hilo kabisa, na nilijua hukugundua mapema, labda kwa sababu ulijiona huwezi kupendwa tena na mwanamke yeyote kutokana na hali yako ya ufungwa. Mapenzi ni kitu kingine cha ajabu sana.
zaidi ya watu wanavyoyachukulia. Amini kwako nimefika na nipo tayari kukuzalia mtoto na hata kuishi na wewe katika dhiki na raha. Hata hivyo nimefikiria kumrudisha Agnes kijijini ili tuwe huru zaidi. Na maana yangu kufikiria hivi Davis, kwa kuwa namuelewa zaidi Agnes kuliko unavyomuona wewe. Kesho asubuhi nitampakia kwenye basi arudi kijijini.
Sikumjibu chochote, ila nilikuwa nikimsikiliza kwa makini, huku kila neno lake nikilichambua na kulipima katika uzani wake stahiki. Nilipata hitimisho kuwa Mariamu alikuwa na hamu ya kuolewa na kujenga familia haraka iwezekanavyo.
Mbona umetulia sana Davis? Au unakuboa na maneno yangu?
Alihisi na dharau maneno yake kwa ukimya wangu, lakini hakujua nilimuona timamu kichwani. Hapana, na kusikiliza vizuri sana, na uyasemao yote yanaingia kichwani bila kizuizi. Nilimjibu huku akiniwekea mto ukutani ili niegemeze kichwa baada ya kuniona na hangaika kutafuta mkao. Asante. Nilipomjibu hivi kuonesha kujali upendo wake, naye alinibusu na kutabasamu kwa aibu ya kike.
Je, upo tayari kuitwa baba? Nahisi kama kuna kitu kinaendelea tumboni.
Alinifanya nicheke usoni, lakini ubongo ulifikiria haraka haraka juu ya hicho alichokisema. Nikajiuliza ujauzito umeingia haraka kiasi hicho, na baada yangu tu kukutana naye kimwili? Walionifanya nimtilie mashaka ni wale wanaume wenzangu walioniahidi kuwa hayataendelea nao tena. Nilihisi kama kweli alikuwa na ujauzito, yamkini ni wa mmoja kati ya wale jamaa zake wa usiku wa manane wabishao dirishani kwake.
Nitafurahi kuitwa baba.
Nilijitahidi kumtia moyo Mariam, japo kuwa nilikuwa na shaka kiasi. Alinibusu na kuniacha pale kitandani, akielekea jikoni kusaidiana na Agnes kuandaa chakula cha jioni. Maisha yetu yalikuwa sawa kabisa na yale ya mume na mke, maana nilichokitaka alinipa na alichokitaka kutoka kwangu nilimpatia. Tulipika na kupakua pamoja tukiwa wawili tu baada ya Agnes kurudi kijijini. Niliyazoea maisha tuliyoyaishi na wala sikujuta kumpata Mariam, maana alinijali sana. Muda niliotoka naye Barizi ni usiku. Alinitembeza kwenye kumbi mbalimbali za starehe, tukinywa tembo na kula nyama choma kwa pesa zake za ijara, kwa sababu hakuwa na biashara pembeni kama kitega uchumi. Kuna wakati nilikuwa naboreka sana kukaa nyumbani peke yangu yeye alipokwenda kazini zamu za usiku. Kwa kweli nilikuwa nimemzoea kupita kiasi. Tulioga pamoja, tukacheza sebuleni tukikimbizana na kurushiana mito kwa furaha na vicheko isivyo kifani. Ujauzito wake uliendelea kukua na ndipo nilipotambua kumbe alikuwa anamaanisha alichokuwa akinieleza wiki kadhaa nyuma. Taratibu nilijikuta nikiridhika kabisa kwamba ujauzito huo ulinihusu na wala haukuwa wa mwanaume mwingine. Baadhi ya majirani zetu walijua mimi ndiye mumewe, japokuwa sisi wote hatukutaka majirani watuzoee sana. Nilikuwa tayari nimeishi nyumbani kwake kwa miezi 7. Kama ilivyo kwa Mungu, jinsi alivyo na wivu juu ya viumbe vyake, mimi pia nilikuwa na wivu sana juu ya Mariamu baada ya moyo wangu kumridhia kabisa kama mke wangu atakayenizika na mimi ni mziki. Wakati mwingine nilichukia sana nilipomwona akiongea na simu bila kujali aliongea na nani. Nilimwambia wazi juu ya hizo hisia zangu kuwa sitaki nimuone akiongea na mwanaume yeyote kwenye simu au uso kwa uso. Kwa kuwa alikuwa ni mtu wa watu, mcheshi na mchangamfu, siku ya kwanza amri yangu ilimpa shida, lakini wivu wangu na kununa kwangu kila alipokwenda kinyume na amri yangu kulimfanya atulie kabisa na mimi. Marafiki zake wengi walikuwa wanawake, na hapo ndipo nilipoamini kwa asilimia zote kuwa aliumbwa kwa ajili yangu, licha ya madhaifu yetu ya kila siku na tuliyoyaishi huku nyuma. Wapo wanaume baadhi ya wale waliokuwa naye kimapenzi hapo kabla waliendelea kumpigia simu, lakini waliambulia ukimya. Wakadiriki kumfata hadi nyumbani usiku na mchana, lakini aliwakataa wote mbele yangu na kunitambulisha kwao kama mumewe na baba wa kiumbe kilichokuwa tumboni mwake. Nilifurahi sana, nikazidi kuongeza upendo kwake. Tangu awaeleze ukweli mtupu wanaume hao tofauti tofauti, penzi letu halikupata tena misukosuko na tukaishi kwa kuheshimiana kama mume na mke. Wafanyakazi wenzake walipendelea kumtembelea nyumbani siku za mapumziko. Wote waliomtembelea ni wanawake, licha ya kwamba hapo mwanzo hata wanaume walikuwa wakimtembelea kama marafiki tu wa kawaida walipoenda kubadilishana naye mawazo na kushiriki furaha pamoja.
Mariamu ndiye aliyewazuia wasije tena nyumbani kulinda heshima ya penzi letu. Lakini pia hakusita kuwaeleza kuwa mimi sipendi kumuona akitembelewa na wanaume nyumbani. Wakati mwingine alipokuwa akinieleza jinsi marafiki hao wa kiume walivyokuwa wakiyapokea makanyo yangu dhidi yake na wao, nilicheka sana, maana alinipa picha halisi ambavyo walimjibu. Umempa nini huyo jamaa hadi kadata kiasi hicho Mariam? Ndivyo alivyomuuliza.
Wenzio wanadai nimekupulizia uzezeta wa mapenzi, eti unipe mwanya wa kukutana na marafiki.
Mariamu alinieleza kwa tabasamu usiku mmoja tukiwa kitandani nalea tumbo lake. Kwa kweli nilicheka sana kusikia jinsi wafikiriavyo rafiki zake wa kiume juu yangu. Wanaosema hivyo wanataka nipunguze kasi ya kukupenda ili wakubebe wao. Kawaambie silegezi kamba ng'o. Nilimchekesha sana Mariamu. Alizoea utani wangu na vitimbi vya kila aina nilivyomuonesha, ili tu kulichochea penzi letu lisipwae. Naikumbuka vizuri sana siku ambayo nilimpiga akiwa katika tarehe za mwisho za kujifungua. Kipigo nilichompa chumbani kilimfanya aangukie kichwa kwa nyuma na kupoteza fahamu. Sababu ilikuwa ni DMO au afisa matibabu wa mudiria aliyemtembelea nyumbani wakati wa likizo ya uzazi. Siku hiyo mimi nilikuwa chumbani na wasikiliza walichokuwa wakizungumza. Maongezi yao ya taratibu yalionyesha kuwa walikuwa na uhusiano wa kimapenzi uliokuwa na mgogoro, maana wakati fulani nilisikia kwa shida wakirushiana maneno ya ukali kwa kunong'ona. Niliupiga moyo konde nikavumilia yote hayo chumbani, huku nikijifanya nasikiliza redio ilikuwa na sauti ya juu kiasi. Nadhani walifikiria hiyo hani ya redio ilizuia mimi kusikia walichokuwa wakifanya na kuongea. Kwa masikio yangu awali nilimsikia DMO akimwaga Mariamu usiku huo kwa kumbusu. Mariamu hakumsindikiza hadi nje, maana hata hivyo jamaa alikuja na gari lake binafsi. Alipofunga milango yote aliingia chumbani akinichekea kinafiki, lakini sikumuonesha ushirikiano.
Mbona hivyo tena hani? Ukinuna hata upendezi. Najua ni kwa sababu ya huyo mbabu DMO. Siwezi na sitajaribu kufanya unavyofikiria baby. Trust me. Hivi naanzaje kwanza, Mungu wangu? Nimpeleke wapi yule babu? Swiri. Amekuja tu kunisalimia.
Nilimuona bayana Mariamu akitaharuki kulingana na jinsi alivyojiwahi, akitetea hasara yake pasi na kumuuliza chochote. Alipogundua nimechukia, alisimama hatua mbili kabla yangu, huku nikiyaona wazi macho yake ya uongo yaliyokwepa kunitazama. Hapo hapo niliingiwa na roho ya giza, nikajikuta nampiga ngumi mbili nzito upande mmoja wa uso. Akapiga kelele mara moja na kuangukia kichwa kwa mgoto. Ndipo nilipoliona tena gereza kichwani, nikijua dhahiri shairi nimeua. Nilihangaika sana usiku huo kumpepea na kumwagia maji, lakini hakuonesha dalili za kurudia fahamu zake. Sikutaka majirani wajue haraka kilichotokea, na ninahisi hakuna aliisikia sauti yake ya mwisho alipoanguka, maana redio ilikuwa na hani ya juu kiasi. Nakumbuka nilipiga magoti mbele yake nikilia na kumwomba msamaha, huku nikimsihi Mungu aliepushe baa kubwa zaidi lililokwenda kutokea mbele yangu. Ulikuwa usiku yapata saa 5 hivi. Ilipotimu saa 7:45 ndipo Mariamu alipopata fahamu na kuniomba maji ya kunywa. Nikafanya hivyo haraka sana, huku nikipwita mwili wote. Alikunywa bilauri moja ya maji kisha kaniomba nimnyanyue ili alale kitandani. Nikafanya hivyo pasi na kusema neno lolote. Alikuwa akikitanda kichwa chake kwa vigasha, huku akionekana kuwa na maumivu makali kwa ndani, maana uso aliukunja. Hakika nilijutia kosa langu usiku huo, lakini sikumtamkia chochote. Tulilala hadi asubuhi kulipokucha. Yeye ndiye aliyenitangulia kuamka na kwenda kuandaa chai jikoni.
Karibu chai.
Alirudi chumbani baada ya kuchemsha chai, akakaa juu ya kitanda kwa unyonge akitazama darini, huku machozi yakimtoka na kuifanya ragba yangu kuumba fundo la huruma ndani yangu. Nisamehe Mariam tafadhali, nilikukosea sana jana usiku, lakini ni kwa sababu ya kushindwa kujizuia. Nilishindwa kabisa kudhibiti hasira yangu, maana niliyasikia yote mliokuwa mkiongea sebuleni. Kwa nini unaendelea kunificha juu ya mahusiano yako ya pembeni wakati unajua kabisa siwezi kustahimili wivu nilionao juu yako? Hivi ni mwanaume gani angevumilia Mariam? Najua pengine hukujua nilikuwa nasikia. Sipendi nikusononeshe wala sitamani kurudi gerezani, ila nakuomba sana Mariam, Kama umeamua kunipokea mimi moyoni mwako, hebu nisitiri na unisitirie heshima yangu, ikiwa ni pamoja na wewe kutulia. Nashindwa kwa kweli kukueleza wazi ni kwa namna gani utakavyoutazama moyo wangu jinsi ulivyopondeka kwa kile kitendo cha jana. Nilihisi machozi yakitiririka mashavuni kwa uchungu niliokuwa nao, hasa nilipokumbuka mateso ya mapenzi niliyoyapata siku ya nyuma kabla ya kuingia gerezani. Sikutaka kumtazama Mariamu usoni, maana angenitonesha kidonda cha mapenzi zaidi. Naye alikuwa analia.
Sio kosa lako Davis, mimi hapa. Ni mimi ndiye dhaifu wa mapenzi nisiyeweza kujizuia. Nimekudanganya kwa muda wote huu tulioishi pamoja. Niliyoahidi kwako sikuyatimiza. Uongo unanitesa Davis. Dhambi hii itanitesa hadi lini, Mungu wangu? Kama nimekuchagua wewe Davis, kwa nini bado nateswa na wanaume nje ya uhusiano wetu? Nimekuwa nikikutana na wanaume wale wale niliokuahidi sitawasiliana nao tena. Naomba unisaidie Davis, mimi dhaifu, mkosefu na mchafu wa mwili na roho. Niokoe nisitumbukie pabaya, maana nakupenda wewe kwa dhati. Najua utatamani kuniacha baada ya kuhitimisha maneno yangu, bila kukuficha Davis kuhusu mtoto.
Moyo wangu uliuma sana kusikia akitaja habari za mtoto aliyopo tumboni. Nilijua si wangu kutokana na mienendo yake mibaya. Hapo hapo nilimuuliza Mungu kwa nini alinipitisha katika vitanzi vyote hivyo na kuninyima mwanamke sahihi wa kunifaa kama mke, licha ya pesa nilizokuwa nazo, umaarufu na mwonekano wa kuvutia. Sitaki kusikia Mariamu, nyamaza. Nilifoka na kushuka kutoka kitandani nikivaa nguo ili niondoke zangu asubuhi hiyo, lakini Mariamu alinililia kwa uchungu na kufuata kisu akitaka kujichoma tumboni kama nitaondoka na kumwacha. Usifanye hivyo Mariamu, tafadhali, utanirudisha gerezani. Nakupenda na sitokuacha mke wangu. Taratibu nilimfuata na kumnyang'anya kisu, kisha tulikumbatiana wote tukilia kwa uchungu.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.